Guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Marioo tena kwa wakati mwingine. Marioo alifuta posti zake kama ambavyo nimeshakwisha kuwajuza, na siku ya leo ameweza kuposti posti mbili tu. Ya kwanza ilikuwa ni video ambayo tumeitazama hapo chini, lakini ya pili ni picha ambazo zinaonyesha wakiwa kwenye mapozi tofauti tofauti na Mama Kija ambaye ni Paula Kajala mpenzi wake, ambaye anategemea kupata mtoto siku za hivi karibuni. Lakini Marioo baada ya kuposti picha hizo ambazo zina matukio tofauti tofauti wakiwa kwenye mapozi tofauti tofauti, amekuja akauliza moja kati ya swali akidai ya kwamba je, mtoto anayekuja ni wa kiume au wa kike? Jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuja kutabiri, wengine akisema ni wa kike, lakini asilimia kubwa ya mashabiki wanadai ya kwamba mtoto huyu ni wa kiume kwa sababu ya viatu ambavyo ameweza kuvibeba Paula Kajala pamoja na Marioo. Marioo yeye baada ya kuposti picha hizo ambazo anaendelea kuzitazama hapo, alikuja akaandika moja kati ya caption fupi tu akisema ya kwamba andika hivi, it's boy or girl, a boy or girl, je, ni wa kiume au ni wa kike? Akaandika a girl, akaweka emoji ya makopakopa la pinki fulani hivi, lakini b boy akaweka kopakopa la rangi ya blue. Je, ni wa kiume au ni wa kike? Zeni akawaachia mashabiki waandike utabiri wao kwa kutazama picha hizo. Je, ni wa kiume au wa kike? Lakini huyu hapa akaja akaandika, namuona hapa Kiredio alikuja akasema kwamba na kelele za Mwijaku zote zile, we huyu ni boy tu, sema hala. Na kelele za Mwijaku, huyu ni boy, sema hala. Huyu atakuwa ni wa kiume jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we Kiredio mwambie kuhusu ile challenge pesa na vipi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akiwa wa kike utapita naye kama mkufunzi. Marioo TZ akiwa mchepuko wake, the Paula Kajala akiwa na hela. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo ni wa kike jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba angalia hata viatu vilivyobebwa ni vya kiume, huyo ni boy. Lakini huyu akaja akasema kwamba it's a boy, lakini it's a boy. Lakini huyu hapa boy, huyu akaja akasema boy, akaweka emoji ya makopakopa ya blue, lakini boy huyo jamani, asifate tu komwe la Marioo, afate sura ya mama yake. Lakini yes, nawapenda sana, huyo ni wa kiume. Paula Marioo wasichafue Insta jamani, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba it's a boy bana, angalia hii Chino kamaliza kila kitu kwa posti yake. It's a boy. Unaambiwa kwamba angalia Chino kamaliza kila kitu kwenye posti yake. Team Marioo, Team Paula, gonga like hapa alafu mnifollow, kuna jambo langu mimi na posti huko. Why between my interview you are placing around. Lakini raha sana kuitwa mama. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Kajala Masanja sasa ataitwa, hataitwa mama, ataitwa bibi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna kitu yule wa kitandani, siri zao tendo huko anakoelekea. Huyu hapa akaja akasema kwamba slide on 7, akaweka emoji za fire akasema kwamba but it is a boy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba du, akaweka emoji za kushangaa. Sema Marioo hapa kwa kaweza kaupiga mwingi, wewe ndo bingwa. Lakini boy, nishaona pua ya Paula imekuwa kubwa kama bibo. Oh, kwa hiyo kama ni wa kiume, ukiangalia pua ya mwanamke ikiwa kubwa unajua ni wa kiume. Naambiwa huyu ni wa kiume. Mtoto huyu ni wa kiume. Andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.